E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Angel TV? Najua leo una hamu sana kujua katika kipindi chetu pendwa, kipindi cha Jicho la Mastaa, leo limeangazia wapi? Mtangazaji wako ni mimi Wisdom, wanapenda kuniita Simba King of Malava. Kama mnavyojua, jicho letu la mastaa linaangazia mastaa mbalimbali wa nje za nchi, hata humu humu nchini mwetu Tanzania. Leo tupo mkoani Songwe kule nyanda za juu kusini. Najua una hamu tuko na nani, star gani wa nyanda juu kusini anayetikisa nyanda za juu kusini. Naomba usitoke katika TV yako tujue ni nani ambaye tuko naye siku ya leo. Tupate break kwa ufupi, then tutabak. E bwana, karibu.
Asante.
Nashukuru sana kwa kukaribia katika studio zetu, kwa kupokea wito wetu wa kuja. Nashukuru sana na Mungu akubariki sana.
Asante brother.
Najua ndugu watazamaji, ulikuwa mna hamu sana ya kujua ni star gani ambaye anasumbua nyanda za juu kusini. Mtu anayesumbua nyanda za juu kusini uko mkoani Songwe ni
Zack Boy.
Zack Boy, ni msanii mkubwa wa nyanda za juu kusini. E bwana, ni zaidi ya maelfu wa Tanzania wanakuangalia, wanahitaji wakujue zaidi kiundani. Vipi, utakuwa tayari au ni mambo ya kuficha ficha tu, yafiche tu, yapige kapuni tu?
Hapana brother, kwa sababu nina malengo na mziki. Kwa hiyo ningehitaji Watanzania wajue kwamba kitu gani nawafanyia.
Kwanza samani, mziki ulianza mwaka gani kwanza?
Mziki nimeanza 2007.
Mwaka 2007 ndipo umeanza kuimba nyimbo za Bongo Flava mpaka saa hizi unaendelea kutikisa nyanda za juu kusini.
Ndio.
Kuna maswali ambayo nahitaji kukuuliza, samani kama nitakuwa nimeenda upi sana na wewe, kama utakuwa tayari.
Mimi niko tayari brother.
E bwana, kuna tetesi kwamba umefanana na Nasibu Abdul, yani namaanisha Diamond Platnumz, msanii mkubwa Bongo Flava ambaye anatuwakilisha mziki wa Bongo Flava nje za nchi na hata humu Tanzania kwa ujumla. Sasa hizo tetesi zina ukweli gani? Naomba utuweke wazi bwana.
Hamna ukweli wote mzee uliojificha.
Hata mimi nikikuona yani naona kabisa umefanana na Diamond Platnumz. Kama kuna ni ndugu yako unaweza ukatuweka wazi watu tujue. So najua hile ni lebo kubwa WCB. Anaweza akakuscot katika mziki wako kama msanii mkubwa.
Hapana, kwa sababu wanasema wamsema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Mimi nasema ukweli. Yaani sijafanana, yani sina undugu na Mondi. Kama ni kufanana ni watu tu watakuwa wanasema, kwa sababu utakuta watu wengi wananiambia huko mtaani, watoto wakubwa wafanana sana na Mondi sijui na nini, lakini mimi na Mondi ni vitu vile tofauti. Fanya muziki wa Bongo Flava na mimi nafanya muziki wa Bongo Flava.
Bwana amekataa kabisa kwamba Mondi si ndugu yake, hana ndugu yoyote na Mondi. Kufanana ni kawaida tu duniani, wawili wawili, eh? Duniani wawili wawili, kwa hiyo anaweza kawa ni pacha yake. Kwa mimi nakufahamu vizuri, nakufahamu sana sana sana, kwa sababu nyimbo zako nimezisikiliza na tuna sometime huwa tunakutana sana unapopiga show. Anataka utupe kionjo kidogo, Ili Watanzania wanaokutazama katika Angel TV wajue kweli kitu chenye tunaongea ni serious, kwamba wewe ni mwanamuziki, umetumwa kufanya muziki, haujatumwa kwenda kucheza cheza, umetumwa kufanya muziki.
Yeah. Umebinuka kama njonjomi kichugu, wakinitani kela nyaku nyaku ni nyakulie. Oh give me love, me love, me love. Oh give me love, me love, me love. Yote yako ni kumiminie, paka chini tudidimie. Oya eh.
Bwana, usimalize utamu wote bwana. Ukitaka kuzisikiliza nyimbo zake unaweza ukamfollow Instagram, anatumia jina la Zack Boy. Mnaweza mkabadilishana mawazo pale katika peji yake, nini aongeze, nini apunguze katika mziki wake. Unaweza ukasubscribe, ukashare, ukagonga kengele katika YouTube yake pale, na penyewe nahisi unatumia Zack Boy.
Yeah.
Anatumia Zack Boy YouTube. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Usisahau kusubscribe na kushare katika Zack Boy. Lakini yote ya yote, usisahau kusubscribe katika Angel TV.
Bila kumsahau kameramani wangu anayenifanya ning'ae ndani ya mjengo, ndani ya studio, Elias Nelson Mandela. Bwana sio Mandela, kwa hiyo mjua yeye anaitwa tu Elias Nelson. What up kwako wewe Simoji Mwiga, chief designer wangu anayenifanya mpaka naendelea kutamba ndani ya mjengo humu.